Ninaomba niweze kuchukua fursa hii niwashukuru nyie nyote ambao mnazidi kutupea sapoti, support ya kupiga subscription, support ya kuendelea kutuwatch kila siku, sio support ya kuweza kuchukulia hivi hivi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu, kama wewe ni mgeni, please consider subscribing. Ninaomba muweze kuniruhusu niwafahamishe vita ambavyo vimeweza kutokea online kati ya Rigathi Gachagua pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi Mr. Johnstone. Anaitwa Johnstone ama Johnson? Johnson Sakaja. So, mapema mnamo siku ya Alhamisi niliweza kuwaripotia kwamba kuna wakulima ama kuna wafanyabiashara ambao waliweza kufurushwa kutoka kwa soko ambalo linaitwa Wakulima Market upande wa Nairobi na uongozi wa serikali ya Nairobi ambayo inaongozwa naye Mr. Johnson Arthur Sakaja. Kuna wale ambao wataniuliza Arthur umetoa wapi? Hilo ni jina lake la katikati, ukipenda unaweza ukamuita Arthur ama Arthur. So kipindi ambapo wafanyabiashara hao waliweza kufurushwa, walianza kuandamana jijini Nairobi, wakawasha mataa, yani wakawasha mioto barabarani, wakafunga barabara, wakilalamika hatua ya serikali ya Nairobi kuweza kuwafurusha kutoka mahala ambapo wanafanyia biashara. Wengine walisikika hewani wakisema kwamba zile biashara ndipo wanatumia kuweza kuchuma riziki, kuwalisha watoto wao pale nyumbani, kutafuta karo, wanalipa school fees. Pale ndipo wanaweza kuchuma riziki, kuwanunulia watoto wao nguo na kuvisha familia nzima chakula pamoja na mambo mengine. Sasa wakauliza hivi, mbona serikali ya kaunti ya Nairobi inawashtukia kwamba mnataka muweze kuhama bila ya kuweza kuwashirikisha? Just imagine barua iliweza kutolewa jana na hii leo tractors zilikuwa zinawafurusha, kumaanisha kuna wale ambao walikuwa wameweka stock yao, kama haungeweza kufika kuitoa mapema ingeweza kuharibiwa. Inaonekana kwamba kitu hicho kimeweza kumuuma Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua ameweza kuandika paragraph kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika ujumbe ambao umeweza kutazamwa na Wakenya wengi zaidi ya 100,000, comments 2000, shares 116 plus na likes ni 1.3K, yani 4.3K. Mr. Gachagua akaweza kuandika ujumbe wa kusikitika hivi: My younger brother Mr. Johnson Sakaja. Okay, my younger brother Governor Johnson Sakaja. Traders from Wakulima Market, Nairobi County have called me and reminded me of the undertaking you and I jointly gave them in July 2022 as I campaigned for you in Muthurwa. We gave a commitment that our administration, Kenya Kwanza, will never disrupt their lives or undermine their economic activities. Our constitution provides for public participation before any major decisions that have a serious impact on the welfare of our citizens are taken. Kindly do consider having a sitting with the leadership of the market to agree on whatsoever changes your government desires without adversely affecting their lives, their livelihoods. These traders gave you their trust and vote, and it is only fair you give them an ear. Kindly forgive me if I appear intrusive, but they are coming to me as I was your guarantor in matters of trust.
Please my brother. Unasikia? Huyo ni Rigathi Gachagua kwa sababu hii ni verified account yake. Kwa hivyo there is no one who is being called Rigathi Gachagua ambaye account yake iko verified. Anamulilia, please Rigathi Gachagua nisikilize. Yaani please Sakaja nisikilize. Wewe kama ndugu yangu mdogo bwana Gavana Sakaja. Wakulima yani unajua kuna wale ambao wataniuliza mbona unasema sema wakulima wakulima. Okay. Hii soko ambayo wananchi wameweza kufurushwa kutoka kwalo inaitwa Wakulima. That's why unasikia nazungumza zungumza wakulima. Wafanyabiashara wakulima wameweza kufurushwa na kaunti ya Nairobi. Na Gachagua anajaribu kumkumbusha Sakaja kwamba 2022 Julai tulienda Nairobi, nikakupitisha mlima, nikakupitisha Nairobi ukafanya kampeni. Tafadhali nisamehe kwa sababu kichwa kinaniuma, kichwa kinaniwanga, maybe that's why I'm confused. So 2022 Julai Gachagua aliweza kumpitisha Johnson Sakaja wakapiga kampeni Nairobi. Unakumbuka kile kipindi Sakaja walikuwa wanamenyana na bwana Polycarp Igathe. So Sakaja akakuwa endorsed naye Mr. Rigathi Gachagua kuelekea kwa ndugu zetu dada zetu wa Kikuyu ambao wanafanya biashara jijini Nairobi. Gachagua akawaambia kwamba kama mnataka biashara zenu ziweze kufanya vizuri, pigia Sakaja kura, msipigie Polycarp Igathe. So anamwambia hivi, serikali yetu iliweza kuambia wananchi kwamba hatutaweza kuharibu biashara zao. Katiba ya Kenya inaruhusu viongozi kufanya what we call public participation, yaani ushirikiano wa kimawazo, kubadilishana mawazo kati ya wananchi na viongozi. Ninakuomba uweze kufanya hivyo, uketi na wao chini, muelewane, utawahamisha vipi kuliko kuwafurusha. Akamwambia hivi, tafadhali ninakuomba, kwa sababu wananipigia simu ama wananikujia mimi mwenyewe. Wakenya wengi wameweza kuandika maneno mengi hapa. Kuna haters wa Rigathi Gachagua. By the way, kitu ambacho nimeweza kugundua, wafuasi wa William Ruto wameanza kukua haters wa Rigathi Gachagua. Kuna huyo mwenye anaitwa Bubakari Kenya anamwambia you are a deputy president directing governor on Facebook post. Huyo akamwambia kwamba yes, well said the truthful man, the traders must be heard. Mwingine akamwambia sitaki nisome hiyo kwa sababu ni vibaya, sitaki kwamba hichi kituo chetu kiwe ni cha kupitisha matusi kuelekea kwa viongozi. Anyway, watu wameweza kumtusi Riggy G, watu wengine wameweza kumsifu Riggy G kwa hiyo kauli. So Sakaja na yeye akakuja kwa maneno machache sana akamjibu Mr. Rigathi Gachagua katika post ambayo imeweza kuangaliwa na watu zaidi ya 100,000 na iko na likes 4.5K na iko na comments 2000. Akamwambia hivi, my elder brother His Excellency Rigathi Gachagua, you have my number. Akamalizia hapo. In short, Gachagua anamwambia, yani Sakaja anamwambia Gachagua hivi, don't address me online, just give me a call, we shall talk. But now have seen a disrespect in Sakaja's post. Have seen a disrespect. Rigathi atakuja kukitoboa kweli? Rigathi atakitoboa kweli? Rigathi atawezana kweli? Muone huruma. So Sakaja akaweza kumwambia kwamba ndugu yangu mkubwa Rigathi Gachagua, uko na namba yangu. Akamalizia hapo. Nimeona madharau because ukiangalia post ya Rigathi Gachagua aliweza kumwambia my younger brother His Excellency Governor Johnson Sakaja, Nairobi County. But Sakaja nao na kiburi chake ameweza kumwambia kwamba my elder brother, hajaweza kuongeza His Excellency Deputy President. Niona? Kuna mwenye ameweza kumwambia kwamba heshimu Mlima 001 ama akutumie goons.
Gachagua na gavana wa Nyamira, aha. As he was busy praying in the bush, mlima got divided. Uliguza mlima na kufunga simu. Riggy G is typing and deleting. Madimples, wewe wacha sarakasi, wacha kifua. The traders must be heard. Unfortunately, it's you to convene a meeting with Marikiti traders. Sorry, he isn't among them. So, umeweza kuona jinsi ambavyo viongozi hawa wawili wanarushiana cheche za maneno. Yule anamwambia unafaa kufanya hivi na yule anamwambia kwamba uko na simu nipigie. Na nielewa wapenzi watazamaji. So number one, Rigathi Gachagua, even William Ruto started like this. William Ruto pretended to be listening to hustlers and those Kenyans wenye walikuwa wamechoshwa na gharama ya maisha kipindi cha Uhuru Kenyatta. Akajifanya yeye ndio deputy Jesus. Sasa hivi si anatutesa. Rigathi Gachagua speaking online, he's preparing his political ambition. Anataka wale mama mboga, vijana wa bodaboda, wale baba mboga wa soko, wale mama mtumba, baba mtumba wa soko wampende. I'm not sympathizing with anyone here. I'm just trying to analyze to you. Ama to analyze for you. The way William Ruto used the tactic of sympathizing with the Kenyans is the same way Rigathi Gachagua is sympathizing now with the traders wampende. Of course si mbaya, Gachagua ameweza kuzungumza maneno ya ukweli kwamba lazima public participation iweze kufanywa. Hatujakataa na katiba inasema hivyo. And that's why uliweza kuona hata Adani Farms Group waliweza kuandamaniwa upande wa JKIA because of no public participation. Unanielewa? So Riggy G anasema kwamba wale wakulima market traders wasiguzwe. Ninakuomba zungumza na wao, musikilizane, muone ni jinsi ambavyo gani mtatumia kuweza kufanya mazungumzo. But Sakaja naye anamwambia kwamba uko na namba yangu nipigie, wacha kunianika online. Nawe Sakaja, wacha madharau. Unge address Riggy G as the deputy, meaning you don't tambua Riggy G as your deputy, despite Riggy G kukupigia kampeni. Upande mwingine Riggy G, wacha ukule yale ambayo uliweza kupanda. Ulisema kwamba Polycarp Igathe ni mbaya, ukasema Sakaja ni mzuri. Sasa kipindi ambapo umepanda mahindi yako, kipindi cha kuvuna, mbona unalalamika? Lakini Sakaja, ni vibaya unafanya bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi kwenye mazungumzo kabla haujaweza kuwahamisha. Babu Owino na yeye aliweza kuandika ujumbe akimuunga mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua kwa kutaka kufanya nini? Kwa kutaka kumsihi Sakaja aweze kuwasikiliza wakulima wa Marikiti. Because Babu Owino aliweza kuandika kwamba Nairobi County Government should respect Marikiti traders. The traders were relocated to Kangundo where they were attacked by the locals, and it's a security threat to insist on them going back there. Nairobians have no jobs and businesses. They partake to pay rent, school fees and buy food. Should be respected. Watu wa Marikiti musikubali, they want to grab the land. Umesikia? Babu Owino anasema kwamba Sakaja anataka kugrab hiyo shamba mahala ambapo Marikiti soko liko. Lakini Sakaja yeye anasema kwamba anataka kuondoa kitu ambacho kinaitwa congestion. Yaani kwa lile soko watu wameweza kujaa, anataka kupunguza idadi. What is your take, ladies and gentlemen? Si hawa viongozi ni dramas wanatufanyia, wako na numbers, wapigane simu waelewane kuliko kuandikana online. Ama vipi? But mimi naona hii serikali ya Kenya Kwanza wameweza kumkataa Riggy G completely. Tukianzia wabunge wa Mlima Kenya wamtaki Riggy G. Tukienda Johnson Sakaja mwenye aliweza kupigiwa kampeni hataki Riggy G. Hey, what can you tell Riggy G? What can you tell Sakaja? See you in the next video.